Kipi umewahi kusikia kuhusu hali za walimu kipindi unasoma, ama pengine umeshuhudia mitazamo mbalimbali kuhusu maisha, heshima na hata mishahara ya walimu kipindi unasoma? Sasa leo tarehe 5 Oktoba, dunia inaadhimisha siku ya walimu duniani, ambapo mpaka hivi sasa Tanzania ina takriban walimu 274,000 wanaohudumu katika shule za sekondari na msingi hapa nchini Tanzania.
Kila ifikapo tarehe 5 Oktoba tunaadhimisha siku ya walimu duniani kwa kutambua mchango wao mkubwa katika kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi na kuhakikisha kuwa wanapeleka falsafa ya mafunzo kwa ukubwa. Na pia tunafahamu kuwa walimu ni kazi ya wito, hivyo tunajua mchango wao mkubwa katika nchi na duniani kote kuwa wana thamani gani. Ndio maana tunaadhimisha siku hii kubwa, siku ya walimu duniani, kila tarehe 5 Oktoba.
Mwaka 1966 UNESCO na shirika la kazi duniani ILO walitunga mapendekezo kuhusu hali ya walimu duniani. Hata hivyo, kwa miongo mingi hali za walimu zimeendelea kuonekana duni na zisizoridhisha kutokana na sababu chungu nzima.
Hali ya walimu ambao wamenifundisha nikipiga picha toka nikiwa shule ya msingi, sekondari, hali yao kweli sio nzuri, kwa sababu wanakosa hata baiskeli chakavu ya kuendea kazini. Ukiangalia hata kama wanakaa, kuna zile nyumba ambazo wanakaa za shule, bado unakuta nyumba chini ina vumbi, afadhali hata kuwa na sakafu, lakini unakuta ina vumbi.
Lakini leo hii hatuadhimishi tu siku ya walimu duniani, bali tunarejelea mapendekezo yaliyotungwa na UNESCO na shirika la kazi duniani ILO kuhusu hali ya walimu duniani, ambapo mapendekezo hayo ni pamoja na walimu wanapaswa kupewa mafunzo, heshima na haki za walimu, na pia kutambua umuhimu wa walimu katika maendeleo ya elimu duniani.
Okay, cha kwanza kabisa mishahara iongezwe, lakini pia marupurupu, posho ndogo ndogo hizi inabidi zitolewe kwa walimu, lakini pia kuwajengea mazingira bora na mazuri maeneo ya kufundishia, mfano madarasa, ofisi nzuri, afu pia wapate huduma kwa wakati, mfano wapewe washirikishwe kwenye maamuzi, mfano kwenye kupata mazingira bora ya nyumba za kuishi. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi kifanyike ili kuboresha maisha yao ni kuwateua kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Mimi ndio nafikiri hayo ndio maoni yangu.
Sasa mtazamaji, hebu tuambie mapendekezo yaliyotungwa na UNESCO na shirika la kazi duniani huenda yakaleta shwari na sahali kwa hali za walimu duniani na Tanzania pia. Sasa hebu tuambie kwenye uwanja wa comments. Mimi ni Muslim Salum na hii ni Dost Media. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia hata kushare. Kama ni asubuhi basi binuru, kama ni usiku alamsik.